Yes, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, nikifika kunako ndani ya hifadhi ya taifa ya Mikumi, yani Mikumi National Park, nilikuahidi nitaendelea kukuletea kinachojiri ndani ya hifadhi hii. Moja kwa moja unaweza ukaona mandhari ya hifadhi ilivyo, imetulia, iko na hali ya utulivu wa hali ya juu. Humu ndani ya hifadhi kuna wanyama mbalimbali tutaweza kuwaona, na sasa hapa tumeweza kufika na tumeweza kumuona mnyama simba. Huyu ni mfalme wa nyika, anaweza kuitwa ni mfalme wa nyika, ni simba. Lakini leo tumeweza kumuona huyu ni simba jike, hatujafanikiwa leo kumuona simba dume. Na tukiachana na huyo simba, unaweza ukaona pale mbele yako wale ni wanyama wanaitwa pundamilia. Ni kundi la pundamilia, wanaendelea kula majani, wanatembea taratibu, na hii ni moja ya njia ya kujihami wasiweze kushambuliwa na wanyama hatari kama simba pamoja na chui, hata muda mwingine fisi. Lakini kwa mbali kabisa unaweza ukamwona huyo ni mnyama twiga. Naye ni twiga akiwa na wanyama wenzake, anatembea kwa madaa, ana rangi zake nzuri zinavutia. Na kilichonifurahisha kwamba twiga ni mnyama ambaye anapenda picha. Ukitaka kupiga picha, yeye anaweka mapozi na anabadilisha mara pozi hili mara pozi lile. Lakini pia unaweza ukamwona mnyama tembo. Bana, huu ni mnyama ambaye ni mnene kuliko wanyama wengine wote, na bana, huu mnyama ana sifa kedekede, na ni mnyama ambaye unaweza ukamwona ni mnene kwamba hawezi kukimbia, lakini kwa taarifa yako ni mnyama ambaye anaweza akakimbia na akakukimbiza kwa distance yoyote na akaweza kukupata. Lakini nikwambie pia unaweza ukaona hao bana wanaitwa ni ngiri, wanyama ambao nikwambie ni kama hawajatulia vizuri kiakili. Hao ni ngiri bana, na wao wanapatikana ndani ya hifadhi hii ya Mikumi. Bana, nikwambie huo ni utalii wa ndani tunaendelea kufanya, lakini nikwambie tumeweza kukutana na tour guide mbalimbali, wameweza kutupa maneno yaliyo mazuri kuhusu wanyama hawa. Mmoja nimekwambia simba, lakini hao pundamilia, kuna wanyama ngiri, kuna tembo, lakini pia kuna pundamilia. Lakini nikwambie pia ndani ya hifadhi hii kuna wanyama wengine kama nyumbu, kuna wanyama wengine kama nyati, wote wako ndani ya hifadhi hii. Lakini kwa siku ya leo tumeweza kuwaona ambao tumeweza kuonesha wewe mtazamaji wa Nish TV. Kikubwa mimi niendelee kukuambia endelea kusubscribe na usiweze kupitwa mambo mazuri yanayokuja moja kwa moja kutokea hapa ndani ya hifadhi ya Mikumi. Bana, nikwambie tu mambo ni mazuri kweli kweli, sisi tunaendelea kula utalii wa ndani. Kikubwa mimi nikwambie endelea kupata utalii wa ndani. Bana, itakusaidia kwa afya ya akili na mengine mengi utaendelea kuyapata. Bana, nikwambie tu bye bye.